Hivi. Najua pia viongozi watasema. Mimi nataka kusema hivi. Sisi hata hatutaki kushika mtu. Hatutaki hata kushika mtu. Hatutaki kushika mtu. Watu wacha wakuja walipe pesa. Sasa kama gharama ya bado ya O&M ni 3,000. 3,000. Na ijabadilika kwa muda mrefu. Na hiyo nafikiria ndio gharama ndogo kwa zile gharama zote zenye zinawekwa kwa shamba. Sababu mbolea ijapokuwa ni vile serikali imesubsidize ilikuwa imefika 5,000 na kitu. Lakini sasa serikali vile imesubsidize imerudi chini kidogo. Lakini O&M ndio kama ni kitu kidogo, na bila maji hiyo shamba haiwezi limika. So mimi ningeomba tu wakulima wache ikue kitu ya kwanza. Hii ukipanga kuanza kilimo wewe enda lipa hiyo. Hata itarahisisha. Sasa mtakuwa mnanidai kazi. Mnaniuliza hii tumelipa kwa nini barabara haijatengenezwa? Kwa nini hii? Kwa hivyo sisi hatutaki kushika mtu, lakini sasa pia nyinyi, sababu hiyo jukumu ya kusanya O&M ni ya Water User Association. Nyinyi mmekubaliana na viongozi wenu, yule mtu alipi atafutwe. Sasa hiyo ni makubaliano yenu. Sasa na hata hao mimi naamini mkitoka hapa kabla hii wiki ishe muwe watu wamelipa pesa ili kazi iendelee. Kuna mtu atakuja kutafuta mtu kweli? Kwa sababu hiyo vile mnasema njia ya kushika mtu hiyo sio kitu mzuri, hata mimi sipendi. Lakini nyinyi wenyewe kama wakulima na viongozi mkubaliane utaratibu wa kuleta pesa ndio ifanye kazi. Wako na madeni ya misimu iliyopita ama msimu uliopita kwa ile pesa inaitwa Operation and Maintenance O&M yenye inatusaidia kuwashughulikia ama kuwapea service, na tukiangalia overall ni kama 50% ndio imelipwa kwa hiyo msimu hiyo imeisha. So tunahimiza wakulima kwamba ili tuwezeshwe kuingia kwa hiyo second season, wajitolee wakuje walipe kwa ofisi ndio kazi iwe rahisi. Naelewa kwamba kwa hii scheme kama zile scheme zingine kuna shida ya barabara, especially the on farm roads. So hizo on farm roads sababu hazijai jengwa, siko kwa black cotton soil, wakati mvua inaponyesha na matrakta sipita ama magari zinaharibika sana. So tunasaidiwa na our national office kufanya some maintenance works ama some first aid, lakini pia tumefanya cost estimates ya kuwezesha a full rehabilitation. So hiyo tunafanya engagement na management yetu na stakeholders wengine tuone vile tutasaidiana, sababu hizo barabara ni zaidi ya kilomita 500 za on farm roads kwa main scheme. So na gharama ya kuupgrade hizo barabara kutoka kwa zikuwe all weather roads ni gharama kubwa. Shida haikuangi kwa main canal ama kwa branch canal, shida inakuanga kwa main feeders, na tuko na program tunamalizia kufanya design na tunatarajia before the end of this financial year tutafanya lining ya some of the main feeders, na tutaanza na zile siko na shida kubwa kama W6. Tumeshaongea na viongozi ama wakulima, na kwa kila section tume-identify one unit yenye iko inakuanga na changamoto ya maji ama ile iko na shida ya maji kufika mwisho, na tunafanya design ya lining ya main feeders ndio tuwezeshe kumaliza hiyo shida ya kusambaza maji, na hiyo itakuwa kama pilot. Tutajifunza tuone cost per unit area, per unit per square meter, ndio tuweze kuomba serikali sasa ipeane budget ama itafute pesa ya kufanya hizo zingine ambazo zitakuwa zimebaki. Kama saa hii mnaelewa kwamba tunaelekea wakati wa kiangazi, ingawaje maji flow ya mto bado iko juu, lakini pia damu imejaa, na tunatarajia kwamba tutaweka second season almost all areas of the scheme. Unlike many of the last year tulifanya eka 5,000 peke yake, na mwaka huu tutaweka scheme yote under second crop, na tunatarajia hiyo itawezekana tu kwa sababu ya Thiba Dam.
Kutoka last year nilikuwa mtu mwingine, Nilikuwa najaribu kuleta watu pamoja, viongozi, stakeholders wa mchele, makampuni mbalimbali, yule mtu anasaidia mkulima. Lakini mwaka huu nitasimama kidete. Na pia nitabadilika kidogo tu, kwa sababu sitakubali whatever cost, I'm ready for it. Yule mtu ambaye hatakuja kushughulikia mkulima, hatutakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo nahimiza viongozi wote, watu wote, kila mtu kuja hapa. Yes, mashida iko, yes, hatukatai. Hata Kenya hii mashida bado iko. Hata rais anasema mashida iko. Lakini mashida haiwezi kumalizika kwa kuweka sufuria kwa barabara. Mashida tutamaliza tukikuja tuungane na tusonge mbele kama wanamwea. So nataka kuhimiza wewe kama ni kiongozi, kama saa hii tuko na 400 million tuliambiwa na rais. Hiyo mheshimiwa mbunge ndiye akona na sababu ya kwenda kushughulikia zilienda wapi. Naye zile tuliambiwa 200 million za Kulaini Canal, governor zake ziko tayari. So mimi nashangaa nikiona bado watu pia wanaenda tu kuongea kwa media, kwa matanga, kuja ofisi yangu iko open, ofisi ya manager iko open, watu wa kanisa wako, ili tuweze kusaidia mkulima wa mpunga wa mchele.
Ndio tuko na unit leaders wenye wanatuhudumu na wenye mwachukua pale ni kama hatujali, tunalia maji, tunalia maji. Kama mimi barabara ni ile finda yetu, sijui nilitumia maji ya hii finda mwaka gani. Toka Mwangi atoke na Kimotho sijatumia maji ya finda. Na kila wakati nachimbua finda, naweka mtaro iko sawa, hata saa hii ukienda pale iko safi, lakini hakuna hata tone la maji ambayo linapita pale. Mimi hata kama ni mkutano ya maji inaweza itishwa, yenye naweza tuhudhuria ni ya Unit 4. Maana drainage yao ndio inanisaidia. Na hapa mimi sijakunywa maji ya finda. Langu la mwisho, hii mambo ya kushikana. Wazazi wameenda wote, mmebaki tu watoto. Sasa baada ya kufanya division ya hizi manini shamba, kila mtu hata kama ni kiasi yake achukuliwe. Sasa mnaunganisha watu pamoja. Na maybe sasa siku hizi miji manyumba imeharibika. Unapata ndugu na ndugu hawasikizani. Unasikia hapa vifo ziko nyingi sana. Juu nataka uondoke nishikie mahali pako. Kama hii sehemu na sijui mambo ilibadikia wapi. Kama ni nusu eka tafadhali subdivision igoe A, B, C up to Z, kama ni up to Z ziko. Siingie. Ni kila mtu awe anasukua shamba. Ndio sababu tukija hata kama ni kushikana kunajulikana it is 3497D haijalipa ma. Sasa unakuja kwa 3497A ambaye mimi sina deni. Sasa hapo tunashinda. Ningeomba kamati iliyoko na manager na kamati yako mkae chini, hata kama kuna hii chama ilikuwa ya Mr. Karanja pale, muungane. Ndio kuna watu ambaye tumetoa huku wametuwakilisha, inajulikana hii shamba ya 3497 ni ya mzee Kadhara ndogo, ameaga, mama mwenyewe ameaga, watoto ndio wako, ndio ijulikane ni haki huyu na huyu na huyu apate hii haki. Iko sawa. Sijui iliendea wapi.
Idara hii ya mpunga ni kwamba ukiangalia malipo ile ambayo tunasema uko na wengine wako na deni yao, kuko na riziti ambazo zilikuwa zinasambaza kutoka huko. Na hapo ukiangalia wengine walipelekwa wakiwa na riziti ambao walikuwa wameshalipa, alafu ukienda kule unagundulika hujalipa na uko na marisiti. That was on last year or whatever. What we came to realize from those receipts which were just given, kuko na marisiti ambao haikuwa na serial number zile zilikuweko, na ukienda kwa hiyo asina serial number, unaona kweli unaambiwa uko na deni. Ile risiti ambayo inastahili kuwa ya uhakika ni ile ambayo iko na nini? Na serial. Hapa tunaona kweli, nimesikia watu wakiuza mambo ya kushikwa kushikwa. Try to eliminate that methodology you are using. It's not fair for a common Kenyans. Ya mwisho, bwana manager, kutoka mwaka nenda mwaka rudi, wazazi wetu walipatiwa karatasi inaitwa tenant number peke yake. Ni kweli? Hiyo can try to change the method hiyo, kwa sababu hiyo karatasi ikichomeka saa hii, ile ya kwanza ikichomeka tu, nitatoa wapi ingine? We need a document ile ambao itakuwa ikisema huyu ni mwenye kulima, ikiwa ni mtoto au ikiwa ni yule ambaye ameachiwa, ako na document, permanent document. The Constitution of Kenya, it has analysis Mambo ya kile ambao unaweza kukalia. Kwa hivyo ningesema bwana manager, try mtapate document kama ni cheti au title deed, whatever you call it, anything whereby it can last so many years, badala ya hiyo karatasi hiyo mnasema that, I mean mnasema tenant. Kingine hiyo jina tenant, tenant wale ambao wamesoma kidogo ni kama mtu ambao anakodesha nini, anakodesha mashamba. How long are we going to be here? Cause hiyo jina inaitwa tenant. Miaka 99 or 999 katika sheria ya Kenya, hiyo ndio document ilikuwa ikisemekana unaweza kuishi. Hii hapa, baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, wengine wamekufa. Hii document itakuwa ya nani mwishowe? So we need a document ile ambayo itakaa hata watoto wangu wakija watakuwa wakiona hiyo document.